Nĩtũ introduce ndiaririkana.
Muungano wa wawakilishi wadi nchini umeapa kusitisha shughuli za mabunge ya kaunti wiki ijayo endapo serikali haitashughulikia matakwa yao. Wawakilishi wadi wanalalamika mishahara finyu na ukosefu wa hazina na maendeleo ya wadi.
Ward level is the basic unit of this devolution, and we are saying that one must be protected, and we are not relenting until each and every MCA within the country has a ward fund whereby even procurement will happen at that basic level.
Wanailaumu tume ya mishahara nchini SRC kwa kupunguza mishahara yao bila ya kujali majukumu mengi walionayo.
Mimi ambaye ninafanya oversight, mimi ambaye nafanya representation, mimi ambaye nafanya public participation kwa watu, mimi ambaye watu wakiwa na wanaumia ni gari yangu na kadhalika, na hiyo gari nilipata na loan, na loan hiyo wanasema tena KRA ikate. Mimi ambaye ninafanya kazi hiyo na speaker ambaye kazi yake tu ni jina moja kwa assembly order, na hawezi hata zaidi ya president ya assembly, yeye analipwa zaidi kuniliko.
Mwanzoni mwa wiki hii, katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala aliwaagiza wawakilishi wadi walio katika muungano wa Kenya Kwanza kujitenga na mgomo huo. Licha ya onyo hilo, muungano wa wawakilishi wadi unaoongozwa na katibu mkuu Stanley Karanja umeapa kusimama kidete na kutetea maslahi yao na kusema swala hilo si la kisiasa wala la vyama vyao.
Na hii maneno sio ya chama na si ya muungano, hii ni welfare ya MCA kuanzia pwani kwenda magharibi, mashariki. Hakuna mahali tunasema kitu ingine, tunasema ni welfare ya MCA.
Governor ako na pesa zake, president ako na pesa zake. Tukija tuangalie mbunge ako na pesa zake za CDF, women rep ako na GAF. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunasema ya kwamba MCA awezeshwe.
Wawakilishi wadi wamedai serikali ya kitaifa imekuwa ikiwapuuza na sasa wameungana katika kaunti 47 kupigania haki zao.
Ni muoga.
Harriet Chimea, K24.